Worshipers are lovers. Ukisoma maandiko unagundua ni kama vile watu walipomwimbia Mungu walitokea sehemu tatu, mazingira matatu. Kama ningekuwa ninaongea na watunzi wa nyimbo, kuna mazingira matatu yalizalisha nyimbo kwenye maandiko. Sidhani kama ni mazingira pekee, lakini ndo ambayo yamekuja haraka kwenye macho yangu, ambayo ninaamini kwamba ukijikuta ndani yake na wewe pia yanatakiwa yazalishe nyimbo ndani yako. You hearing what I'm saying? Jambo la kwanza, nyimbo zilizaliwa kwenye mapito. Nyimbo nyingi ambazo zimerekodiwa kwenye maandiko, kwa mfano nyimbo nyingi za Daudi, unasikia ni nyimbo ambazo zinaimbwa na mtu ambaye yupo kwenye mapito fulani, kwenye kibano fulani. Think about it. Kwa kawaida mapito yalitakiwa yazalishe manunguniko ndani, lakini kwenye maandiko tuna incidences ambazo wakiwa watu wako kwenye mapito walimwinulia sifa Mungu wao badala ya manunguniko. Maanake hawa watu walichagua kuwa wakubwa kuliko kinachotokea kwenye maisha yao. Ndio maana tuna watu kama kina Paulo na Sila wakiwa gerezani, si tu kwamba waliomba, maandiko yanasema pia waliimba. You see, wapo kwenye mapito, lakini kinachotoka sio manunguniko, sio lawama, ni sifa kwa Mungu wao. Na anytime unapochagua kumuona Mungu ndani yako katika ukubwa wake, pamoja na kwamba upo kwenye mapito, hayo mapito yanapoteza nguvu ya kukubakiza kuwa mateka wake. Kinachoyaimarisha mapito na kuyafanya kuwa na nguvu kwenye maisha ya mtu ni manunguniko na lawama anazozitoa akiwa kwenye hayo mapito. Kwa sababu njia yako ya kukutoa kwenye mtego uliokunasa ni kinywa chako. When you praise him, that is your way out of your situations. When you complain, unaimarisha mapito yako kuwa ni ya kudumu. Brothers and sisters, kama kuna kitu kitatoka kwenye kinywa chako, basi ziwe ni sifa. Hata katikati ya hali ngumu, basi iwe ni ibada. Kwamba pamoja na kwamba ninalia na machozi haya ni yaliyojaa maumivu ndani yake, lakini kinywa changu hakitatoa lawama kwa Bwana Mungu wangu, kitatoa shukurani kwa Bwana Mungu wangu. This is what is happening. Maandiko yanasema katika Yona sura ya pili mstari wa 9 na wa 10. Yona sura ya pili mstari wa 9 na wa 10, maandiko yanasema Yona akiwa katika tumbo la samaki siku tatu, anasema alimuinulia Bwana sauti za shukurani. Na ukisoma Kiingereza unajua sio tu kushukuru kwa maneno, ilikuwa ni kuimba nyimbo za shukurani. Oh, you getting what I'm saying? Praise the Lord. So Yona yuko ndani ya tumbo la samaki kwa siku tatu. Ni alipomwinulia Bwana nyimbo za shukurani na sifa, ndio maandiko yanasema mstari wa 10, Bwana akamwagiza samaki akamteme Yona katika ufukwe. In other words, chochote ambacho kinaweza kuwa kimekushika for so long, litatolewa agizo kikuachilie kwa kadri ya ulivyochagua kumsifu Bwana katikati ya hilo pito na hilo jaribu zito ambalo limekulemea. Your way out is your praise. Brothers and sisters, believe me when I tell you, hamna kitu kina nguvu ya kukubakiza mateka wake wa kudumu kama umechagua kumsifu Bwana katikati ya hilo jaribu. So nyimbo kwenye maandiko zilitungwa kwenye mazingira ya nini? Ya mapito. Brother, mapito yakupe wimbo, yasikupe lawama. Mapito yakupe sifa kwa Bwana. So ukikuta wapendwa wapo kanisani wanacheza, wanatoa jasho, wanaruka, not necessarily kwamba mambo yote yameenda vizuri. Sometimes hizo sifa zenyewe zinafanyika kama escape ya kutoka kwenye mambo mazito ambayo yamewasonga. Sio kila wakati we praise because we are fine. We praise because we want to be fine. Ayubu sura 35 mstari wa 10 na wa 11 anasema, wala hapana asemaye yupo wapi Mungu muumba wangu awapae nyimbo wakati wa usiku. Mungu awapae nyimbo wakati wa usiku. Usiku tu hapa sio masaa 12 yenye giza. Usiku japo hiyo ni implication. Ndio maana again, kama ningekuwa naongea na waimbaji ningekuwa nawaambia labda ni vizuri waanze kuitune mioyo yao, kudedicate kila usiku wanapoenda kulala, kusema Bwana, haya masaa yanaweza kuwa ni wakati wako wa kunipa wimbo. You're not get, are you getting it? Kwamba unapoamka asubuhi uamke na melody kutoka Sayuni. Try it now, I'm telling you. Anza kudedicate wakati wako wa usiku kama wakati wako wa kusafiri kuingia mahali ambapo zinaimbwa nyimbo za Sayuni in realms. Because kinacholala ni mwili wako, roho yako hailali. Kwamba Bwana, ikiwa kuna melody ulitaka kunipa, ikiwa kuna wimbo ulitaka kunipa mchana na nikashindwa kusikia kwa sababu nilikuwa na heka heka nyingi, kwa sababu akili yangu ilikuwa inakimbizana na vitu vingi. Now that I'm going to sleep, let my spirit fly and pick sounds from Zion. This is how sometimes we wake up tuna neno la kuja kuleta kwa watu wa Mungu. Not because we studied, because we picked it in the spirit. But you see, usiku hapa haimaanishi tu usiku wa giza hili. Inaweza kumaanisha pia usiku wa mapito. Kuna nyimbo huwa zinaletwa na Bwana wakati gani? Wa usiku.
Wakati wa mapito. So unasema kwenye lile pito nilitoka na wimbo huu. Sasa unaona hivi ninavyosema kutoka na wimbo, siongei na watunzi wa nyimbo, naongea na wewe. You should come out with a song kutoka kwenye kila pito, ili usirudi tena kwenye hilo pito, hilo pito ambalo lilikushika for a very long time. When you come out, utoke na wimbo unaoonyesha Mungu ni mwenye nguvu kuliko hilo pito. Zaburi ya 42 mstari wa 8 anasema mchana, Zaburi ya 42 mstari wa 8 anasema mchana Bwana ataagiza fadhili zake na usiku wimbo wake utakuwa nami. It's about night, so vovote vile usiku wa usiku au usiku wa mapito, anasema wimbo wake utakuwa nami. Kila ukiamka kutoka usingizi unasonya. What happened? Kushakucha. Kazi tena. You see now, your nights, I thought you should be refreshed kwa sababu umetoka kupumzika. Your heart is very heavy. Worshipers, praise the Lord. You wake up with songs. Somebody alimuuliza Smith Wigglesworth, alimuuliza huwa unaamka saa ngapi? Akasema mimi huwa siamki. Do you know who Smith is? Wigglesworth anasema I don't wake up, I jump up. There's a difference. Oh. Alisema hivi, I don't wake up, I jump up speaking in tongues. Yani ule muda ambao unafanya kushakucha tayari. Mwenzako anafanya hivi, ametoka usingizini hapo. Ratakabaladia mentokoza kadibalagada. Angalia hao watu wawili, hao ni watu wawili tofauti hao. Kuna mmoja anaenda ameinama siku nzima, maisha yatamvuruga. Mwingine ameamka, hata kama hajui mambo yataendaje siku hiyo, ameamua kuwa in charge mwanzoni kabisa mwa siku, speaking in tongues and making melodies in your heart. That is how champions do life. You are a champion. That is how you do life. That is how you go to your working place. Not with complaints, with praise. So I said nyimbo zilizaliwa kwenye nini? Mapito. Namba mbili, nyimbo zilizaliwa kwenye nini? Ushindi. Hivi ninavyosema nyimbo zizaliwe, simaanishi kwamba, by the way, moja ya art ambayo unahitaji kujifunza kama mtu unayetembea na Mungu, sio kama mwimbaji, kama mtu unayetembea na Mungu, ni kumwandikia Mungu nyimbo. I hope najua hawa walioandika nyimbo hawakuandika ili tuje tuziimbe. Walikuwa wana document mitembeo yao na Mungu. Nyingi za hizi ni diaries. Mtu na experience yake na Mungu, then amedocument alicho experience kutoka kwa Bwana, because hawakuambiwa kwamba itakuja siku kuna kitabu kitaitwa Biblia, tutachukua mambo yenu tuyaweke mle. They were just documenting mitembeo yao na Mungu. If you're going to walk with Jesus, learn to write songs. Oh. Unataka kutembea na Mungu, jifunze kuandika. What is your love language? You know, songs are love language. Kwa Mungu, kama ungeenda kumuuliza Mungu, moja ya love language ambayo ina make sense kwa Mungu ni nyimbo. Nadhani ni iko juu. Songs. Document your victories kwa njia ya nyimbo. Mungu akikutoa mahali, hizi nyimbo sio lazima ziwe zimekaa kama za kina Paul, utachanganyikiwa. Wewe andika tu wimbo wako. Unajua zile nyimbo ambazo kimsingi ni miguno, yaani unaimba huku unaguna, yaani ndio unaenda hivyo. How can you come out of hilo jambo uzito hivyo alafu hauna wimbo? No, come out with a song. Na sio, anasema making melodies in your heart. Na sio tu in your heart, document it. Kwa sababu nyimbo zina capture revelation na experience ambayo mtu amekuwa nayo juu ya Mungu kwenye jambo fulani. Write songs, wimbo kwa Bwana wangu. Amen. I said amen. So you see now, akina Miriam, akina Musa na watu wote wale wamevuka bahari ya Shamu. Walivyofika tu ng'ambo ya pili, unamsikia Miriam anaanza kuimba. Ndio kile kinaitwa wimbo wa Miriam. Why? Tumevuka bahari ya Shamu na Bwana ameigawa mbele ya macho yetu. Hii experience haiwezi kuniacha niende hivi hivi. Nitamwinulia Bwana wimbo. Na mpaka tunao leo kwenye Biblia ni kwa sababu sio tu kwamba aliuimba mbele za watu wakati ule, aliuandika akaudocument. You getting what I'm saying? Namba 3, nyimbo zilitokea kwenye ufunuo. Ufunuo. So namba 1 tumesema zilitoka kwenye mapito. Namba 2 zilitoka kwenye ushindi. Ushindi kwenye yale mapito sasa. Yaani kwamba hivi kama pito halikukupa wimbo, basi ushindi ukupe wimbo. Kuna watu pito halijawapa wimbo, ushindi haujawapa wimbo. Tukiangalia na hii ya tatu na yenyewe haijakupa wimbo. Kuna wakati tunamwimbia Bwana. Sasa nikisema ufunuo ukupe wimbo, yani mambo na hiyo usipofafanua, simaanishi ufunuo ufanye ukupe melody, na maanisha ukufanye umwabudu na kumsifu. I hope you're getting what I'm saying. Ndo hayo yote niliyoongelea na maanisha hivyo. Nikisema wimbo naanzia hapo kabla sijaongelea kitu cha kuandika. A formal thing. No, no, no. Is kwamba hayo mambo yakupe kumsifu Bwana. Ufunuo, geuza ufunuo wako kuwa wimbo. Namna ya kuendelea baada ya Mungu kuwa amezungumza na wewe, namna mojawapo ni kuendelea na hicho alichozungumza na wewe.
Kukifanya kuwa wimbo. Continue with it as a song. Sing your revelations. Na labda nitumie dakika hii kusema na wana walio katika hii nyumba ambao ni waimbaji. Please don't just sing things vovote unavyojisikia. Usiimbe tu vitu kwa sababu naimba. Sing, imba fundisho. Imba fundisho. Accuracy kwenye message yako ni kitu cha muhimu sana. Don't just be singing kwa sababu una uwezo na unaweza ukatunga. No, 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 no. Sing your revelations. Ndio maana mahali serious nyimbo zikiwa zinatoka hivi kabla hazijatoka, kama unataka yani wewe ni mwana kwa mfano wa nyumba, kuna authorities zinakuwa zinahakikisha kwamba message yako haitoki na madudu. Kwa wimbo wako utakaguliwa kabla hujatoka. Usije ukafanya vitu vya ajabu alafu tunajivuna kwamba wewe ni mtu wetu. Accuracy kwenye message is very important. Amen. When God gives you a revelation, turn it into song. Ndio anavyosema kwenye Warumi sura ya 4 mstari wa 20, is it mstari wa 20 au wa 18, sijui. Anapomwongelea Ibrahimu, anasema akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Is it mstari wa 20 au wa 18? 20, right? Anasema Ibrahim akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akifanya nini? Akimtukuza Mungu. Anasema Ibrahimu akiiona ahadi ya Mungu alienda mbele akimtukuza Mungu. Ukiiona ahadi ya Mungu, mtukuze Mungu kwa sababu ya hiyo ahadi ya Mungu. Sio Ibrahimu akiisikia ahadi ya Mungu. No, Ibrahimu akiiona ahadi ya Mungu. Kwa sababu Mungu anapozungumza na wewe, lengo ni kwamba kile anachozungumza kitengeneze picha fulani ndani yako. Na sasa ukiona vizuri ndani yako kile ambacho kimekuja kama ahadi, haukioni kama ahadi, unakiona kama uhalisia. Na kama umekiona kama uhalisia wa kwako, hauna budi ila kumsifu yeye. Bado I am broke, lakini nina ahadi ya Mungu. Na kwa sababu ninaiona clear kabisa na ninajiona nikiwa kwenye ukamilifu wa madhihirisho ya hii ahadi ya Mungu, sitakaa kama anayengoja bila uhakika. Nitakaa kama mwenye uthibitisho moyoni kwamba huu ndio ukweli wangu, alafu nitamsifu Bwana. So we praise God kwa sababu tumeiona ahadi ya Mungu. Even leo tunapoenda kumsifu Bwana na kumwinua na kufanya nini, wakati mwingine brothers and sisters, unatafuta ushuhuda na ushahidi wa kukutia moyo kumsifu Bwana na hauoni, tafuta neno. Umewahi kujikuta kwenye ka spot fulani kwenye maisha, ni kama kila unachotafuta kwenye maisha yako kikupe support, kinakwambia Mungu amekudisappoint. Hamna jambo la ushindi kokote, kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye nini, mambo yameharibika kila sehemu. When you can't pick a testimony as your inspiration for praise, find a scripture. Nitamsifu kwa sababu ya alichoniambia, sio kwa sababu ya ninacho experience. Nina experience machozi, lakini nitamsifu kwa sababu ninaona furaha ikiwa mbele yangu. You see, wakiwa kwenye ile safari yao baharini, akina Paulo, maandiko yanasema ile meli ikawa inapigwa, wakawa wanataka kufa. Paulo akawaambia, wanaume changamkeni. Mwambie rafiki yako changamka. Anawaambia changamkeni kwa sababu usiku Bwana alinitokea na kuna kitu ameniambia. Ni mauti wanakabiliana nayo, ni kweli kabisa. Kuna dalili za kwamba wanaenda kufa, ni kweli kabisa. Kuna dalili kwamba hawata survive, ni kweli kabisa. Lakini anawaambia changamkeni. Hallelujah. Changamkeni, changamkeni, changamkeni. Kwa nini? Kwa sababu Bwana alitangulia kabla hili pito halijaja. Kuna kitu ameniambia. Brothers and sisters, kama kuna kitu Bwana amekuambia, changamka asubuhi ya leo. Kama kuna kitu Mungu amekuonesha, changamka asubuhi ya leo. Kama kuna neno unalo moyoni mwako, basi changamka. Katikati ya mauti, changamka. Katikati ya mambo ya kutisha, changamka. Katikati ya matisho makubwa ya maisha, changamka. Anasema wanaume, changamkeni. Kwa nini? Kwa sababu Bwana ameniambia jambo. Alafu anasema hivi, itakuwa vile vile, itakuwa vile vile, itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema. Itakuwa vile vile kama Bwana alivyosema.
Amen.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyonionyesha.
Amen.
Amenionyesha mimi ni mwenye uzao. Inaweza kuwa miaka imepita na sijapata uzao. Sitatokea mbele zake kwa manunguniko, nitatokea mbele zake mwenye shangwe, kwa sababu kwa macho yangu ya imani ninaona meza yangu imezungukwa na watoto.
Amen. Amen.
Itakuwa vile vile kama Bwana alivyoniambia.
Amen.
Juu ya uzao wangu, juu ya uchumi wangu, Juu ya elimu yangu itakuwa vile vile kama Bwana
alivyoniambia.
Kama Bwana
alivyoniambia.
Kama Bwana
alivyoniambia.
Kama Bwana
alivyoniambia.
One more time, shout na mimi, itakuwa vile vile.
Itakuwa vile vile.
Kama Bwana alivyoniambia. Geukia jirani yako mwambie itakuwa vile vile.